Faulu.
Amen.
Ule moto ambao ni wa Yesu Kristo unaowaka si wa kuchoma, ni huwa ni wa kuweka ulinzi.
Yes. Yes.
Utaweka ulinzi kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa kazi yako kabisa.
Yes.
Wewe utakuwekea ulinzi.
Yes.
Mzee angulia na kweli ila ni yani kwa umundu wenu wamine mundu wake. Kwa hivyo sasa ningefanywa mjinga, si boma yangu imeisha, naye Mungu wangu angeruhusu. Mungu wako asiruhusu.
Amen.
Mungu wako asiruhusu mabaya ya kutendekee.
Amen.
Hivyo unaamukanga unaenda kutafuta Mungu, ndio huyo Kitolone, Katolone, Kisanjo, kwa ndege nuosu, Family Deliverance ni wewe huyo, kukiwa na maombi. Heaven's Gate ni wewe. Alafu sasa Mungu aruhusu wachawi wakutese uongo. Utajionea kwa macho.
Amen.
Matume mbitia utajionea kwa macho.
Amen.
Tumishi utajionea kwa macho.
Amen.
Utajionea kwa macho.
Amen.
Neye Yehova mbumbuanisie. Kila kiotuma watu wanaona Mungu na wakai hapa ni nini? Mbumbuanisie. Siwaambie Mungu mbumbuanisie.
Mbomboanisie.
Yaani Mungu nifunulie.
Nifunulie.
Kaniambia jitenge kidogo, acha tu, acha tu madhabahu, enda omba. Ndio niliamrishwa miezi ngapi? Mazi ainze mbie na atia kanisa ni mome yongola yu. Meyongola, meyongola. Yehova ambia sioka. Nikatafuta nyumba mahali pengine. Nikiogopa ile maneno nilipaka pakwa vile amesema, haijalishi umepakwa, Mungu akanisafisha tena, akanitakasa tena kama Naamani, hiyo maneno walionena, na akaniambia nitaifuta kwa sababu ya yale nitafanya tu pale pale.
Yes. Yes.
Usikimbie, usitoroke, kwa sababu hawataamini kile ambacho waliambiwa.
Yes.
Mafasi mavi, asante. Ukaji tu ni direct.
Amen.
Nilipokunja akaniambia kitu ya kwanza, watatu hivi. Steve alikuwa hapa, nilikuja nikaokota mawe. Konderwa mwana imwaitu na nale jaba akithembeoni, ilikuwa rumu moja. Wani na sio suni wambe wiba akithambaoni anafunga funga watu, wa pili ni wivu, watatu ni nabii ambaye nikifungua anafunga. Hao watatu kuanzia dakika hii moto uwake na wachomoke. What happened? Umwe okile mmoja akatoka kule akachukua. Akasema, hii ni nini unatuletea? Umetoka wapi? Nikasema hivyo umetupa ndivyo mkiwa wote mumeenda. And that was the case.
Amen.
Naongea uongo.
Amen.
Akina Joyce walikuwa hapa. And that was the end of the.
The
Kwa hivyo Mungu aliniambia ukirudi watafanya nini?
Wataenda.
Na bado watakaakaa wakakae, maana wako kwa maisha yako, wasikie ule moto uko nao surrounding yako, hawawezi wastahimili. No, mama kasema baba ukite.
Amen.
Ninaomba adui zako wahisi ule moto, wengine wakimbie waende, wale hawatakubali Mungu wako, wengine ni kuchomoka, wengine ni kukimbia, wengine ni kusama, ili uone Mungu akikubariki.
Yes. Amen. Yes. Yeah. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Eka moyo yu. Ai, wacha wana ng'ombe yo ya ng'ombe yo na ng'ombe ngikwie bandu. Sio ng'ombe ameona mwingine amekufia mahali. Tangaza Mungu wako asiwahi kuaimbisha. As long as you serve mighty God, the only God who created the heaven and the earth.
Amen. Hey. Hey.
Ninaomba huyo watu asiwahi kuaibisha.
Amen.
Kama kavanga maka maona kiifaulu.
Amen.
Wote wao wanakaa kwa hizo vikao, wanakaa kwa ajili yako. Makaseu vya nzama mbite, makakwikalila ndi kabeti kaka twaiwe kungia na mbiye neneta wakabeti yunetwa mwitu. Yungeitwa mother in law yu mwitu. Mwitu akwe obau, lakini kitambo nilikuwa nini? Sheitani na kabeti. Unajua kwa kamba linda ukiitwa kabeti kwisha wewe. Ni wabuthua ona ndui mbuyu ukatwa iwonele kuitua. Hata yule mbuzi anaendesha hatapelekwa kwenu, maana uliitwa kabeti. Hiyo ni jina ya kukenjeli ya kudharau. Hata kama walikupatia majina wakikudharau, ninaomba wacha siku moja waone Mungu wako.
Yes.
Na maybe ulienda kwa hiyo mboma uwakomboe, lakini kwa sababu watadharau Yesu aliye ndani yako, siku moja Yesu atawashika hivi, atawafinyilia hivi, waseme mbite hii Pastor Moses.
Amen. Yes. Amen. Hey. Yeah. Amen.
Ita Elisa huyo ndiye atatuokoa.
Amen.
We kaa hapo tu utaona. Andu menu makatangiwa matiarabia Mungu.
Yeah.
So wakati unaona ukiniita nani hapa nimeambia ati niende kwao, umenipeleka huko kwa sababu umeona Mungu.
Hakuna. Amen.
Mimi hakuna mtu naambianga nipeleke kwenu.
Kweli.
Na kwani nitakuulizanga uko tayari?
Mm.
Nikuuliza uko tayari?
Mm.
Uende mipango yenye haikukua kabisa. Eh? I know hivi kala gani?
Mm.
Na anasema amevaa suti nyingine ilikuwa ya black. Bado sijawahi sahau hiyo picha. Saa hiyo niko kwa nyumba hata sikuwa na hii. Kakoti kabisa ka bieva na mundu ucio ekua mwana isi Yesu na milayo ngalimwe. We ni pasa ni mutangia hata jana nilikuwa tasi ya karibu nigongwe na ngani kivuka tasi ya niende kwa pasa. Na milamu mundu ucio atathukite na mwiye mwana wa miya ingi wi mana kuinga yetu ye. Hiyo kiu kama iwezi ikaisha utaniambia. Ambia ndizi undu bangi hata saa hizi sijui iliisha namna gani, sijui miraa iliisha namna gani, na Yesu akanibadilisha.
Amen.
Wowe wono alikanitie sindu muthemba owe ekana nake wachana na Mungu wake. Kwa
Inaeleweka.
tuyailyo twikite kwailwa ni vina wangelanyo. Wono alikanitio sindu iketikilana ekana Ngai wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona huyu mtumishi tu amevaa hiyo papo na mdudu tumaua tu kabisa na nywele inakumbali, wachana na Mungu wake.
Amen.
Ukiona mtu wa ndingo amekataa hizo na akakataa na akaingia pande hii, wachana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio rahisi.
Amen. Mm.
Sio rahisi kutoka huko kwanza. Ibye ni nditu nundu twimbuni ya mwagone ni nditu enda agu nundu kwimizele na ngano.
Kweli.
Hawa si rahisi wakuje pande yetu.
Yes.
Lakini ye alitoka namna gani? Wachana na Mungu wake. Ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu wako ako na awe ako na nguvu wa kufanya yale ambayo yameshinda wengine, kwako inafanyika.
Amen. Yes. Amen.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
Hey! Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
kutembea na Yesu, sisi twapenda kutembea na Yesu, sisi twapenda.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Heri kutembea na Yesu kuliko kutembea na wanadamu.
Yes. Amen.
Heri kukaa na Yesu kuliko kukaa na adui.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watu wanaweza wakakuangalia ukiteseka.
Yes.
Waliona mwanamke mjane Mserepta ameachwa na mke mume wake, na wako pale wakiangalia.
Yes. Ndio. Yes. Mm.
Mwendu noeka leozea ulilio idina. Mamako anaweza kuangalia ukihangaika na akose cha kukufanyia, lakini mbingu haitashindwa kukuhudumia.
Yes. Ukweli. Yes.
Ninaomba mbingu ikuhudumie.
Amen.
Ninaomba mbingu ikuhudumie.
Amen. Amen.
Sema yeye.
Yeah.
Sema ninapenda kutembea na Yesu. Mimi napenda
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
kutembea na Yesu. Napenda ni kwa maana nitawacheza kama hamunjui.
Yes. Yes.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
kutembea na Yesu. Ninaomba Mungu aliyepatana na Naamani katikati Ya wengi mchana wa leo apatane nawe.
Yes. Amen.
Ninaomba Mungu aliyepatana na mwanamke Msarepta, mwanamke mjane huyu, ninaomba leo apatane na maisha yako.
Yes. Ndio.
Ninaomba apatane na huduma yako.
Amen. Amen.
Haijalishi umefika kiwango kipi cha shida, kuna mbingu ambayo inashuhudianga na inashughulikianga na inahudumianga.
Yes. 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 Ndio.
Ninaomba mbingu ikuhudumie.
Amen.
Naamani amehudumiwa na mbingu ikiwa imetumana, si mbingu itumane kwako siku ya leo.
Amen.
Na ole wako umekataa kutumikia Mungu. Ole wako umekataa kutumikia mbingu, kwa sababu hiyo roho lazima iondoke ndio uone mbingu. Naamini Naamani alikuwa amejiandaa mtumishi. Naamini huyu mwanamke alikuwa na imani licha ya changamoto na majaribu, alikuwa na imani kabisa. Siuwe na imani iliyosimama, iliyo thabiti. Hiyo tu ndio imebakia kwa.
Amen.